Utasikia, oh, Wakenya hawana amani, wamezoea vurugu, wamezoea ugomvi wao, wana njaa sana, ndio maana wanafanya vitu kama hivi. Hakuna mtu mwenye akili anaweza fanya vitu wanafanya Wakenya. Si tuna amani, tuna uoga. Sisi tuna amani, tuna uoga. Tungekuwa tuna kazi za kufanya, sisi tungekuwa tunafuatilia peji za umbea. Unakuta tuli mtu lina comment, kwani ni vipi kujiunga kwenye app yako Mange Kimambi? Hizo ndio kazi za kufanya. Sema Watanzania tumetawaliwa sana na umbea. Tumetawaliwa na mambo ya kijinga, kufuatilia upumbavu, kufuatilia nani na nani wamebakana huko, kufuatilia nani na nani sijui wame sijui mama wamepididiana, ndio vitu tunajua. Kufuatilia umbea kwa Kalima Story, kufuatilia umbea kwa Juma Lokole, lakini vitu vya msingi hatujui. Tukubali Wakenya wametuacha mbali. Okay, sawa, tuseme kwamba tunaweza kufanya vitu wanafanya Wakenya. Si muwaone, tuwaoneshe Wakenya kwamba tunaweza, ila tumekaa kimya sana. Sisi tunakuja na comeback hili hapa. Mpaka saizi Kenya 3, Tanzania 0. Wakenya wanakuja na makambaki ya kibabe tu, tupo kimya, tumeenda kaza fufu kwenye ma comment huko kwamba hamna kazi za kufanya. Oh, sijui vitu gani. Sisi tuna kazi za kufanya kutwa kwenye mitandao ya kijamii kubishana. Unakuta li mtu linabishana na Mkenya kuanzia asubuhi hadi kesho asubuhi, alafu unamwambia mwenzako hana kazi za kufanya. Wewe una kazi za kufanya? Kwenye mitandao Wakenya wametuacha mbali. Hebu fuatilia ni akaunti ngapi za Watanzania zinadukuliwa na Wakenya. Ngapi zinakuwa bandi kwa ajili ya Wakenya. Sisi tumewahi kufanya hata moja? Oh, ndio mlichobakiwa nacho, si hamna kazi za kufanya. Basi tuwaoneshe Wakenya kwamba na sisi tunaweza, ila hatutaki. Tuanze na akaunti ya Kasongo. Maiti wa Tanzania mko wapi? Simuambie walimu wenu warudishe tu hizo ada. Maana wamekula tu ada zenu pasipo kitu chochote kile. Mnashindwa hata kuonesha kwamba mnauelewa darasani, kwa hiyo mfanye kitu kwenye akaunti za Wakenya na nyie hapo. Wakenya mama, baba, mitano tena, sorry nimesema mama, nyie ni baba ila sisi ndio wakina mama. Mitano tena. Yaani mitano tena. Yaani Watanzania tunashindwa kusimama hata kujitetea walau hata kidogo. Tunabaki tu kusema kwamba Wakenya ni wajinga, hawana kazi za kufanya. Hawana kazi za kufanya. Wanaendelea kudukua akaunti zetu kila panapoitwa leo. Nyinyi wenye kazi za kufanya mnabaki tu kufuatilia umbea kwa Mange Kimambi huko. Ndio maana wanaume wa Kitanzania mnanitukanaga mara, oh, utaolewa na nani? Mwanamke unaongea kama kasuku, mwanamke unaongea kama chiliku, utaolewa na nani? Mimi na shida kuolewa na wanaume wa Kitanzania. Nina mluya wangu mimi huko. Nina mluya wangu, ni vile tu mimi nikubali, ndio baba nimekubali leo, mambo yaendelee, maisha mengine yaendelee. Sina shida. Hata mkija kwenye komenti zangu mkinitukana, lakini wanaume wa Kitanzania mnatuangusha. Wenzenu wanaume wa Kikenya wanao, yani wana confidence ya kujichukua hivi simu na kuongea kuhusu Tanzania, lakini nyie hakunaga. Na kila siku zikianzaga hizi battle za online Kenya wanashinda kwa sababu Tanzania hakunaga wanaume wa kujitetea kama wanavyojitetea wanaume wa Kikenya.